Taarifa mbalimbali tunazokuletea ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu, lakini kama tayari niseme shukrani sana. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako na pita nayo muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa kede kede ambazo zinahusiana na michezo pamoja na burudani. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba makosa ambao waliwahi kuyafanya kwenye masuala ya usajili nyakati za nyuma hayatajirudia kwa kuwa wamejipanga kufanya mambo kwa utofauti zaidi katika msimu ujao wa ligi. Miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa Yanga ni pamoja na Wazir Junior ambaye amefunga bao moja na hana nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini mwingine ni Juma Balinya, Patrick Sibomana pamoja na Yikpe Gnamien ambao hawakuweza kufanya vizuri na walisepa katika kikosi cha Yanga. Wapo wengine ambao waliachwa licha ya kufanya vizuri ikiwa ni pamoja na David Molinga ambaye alikuwa ni mshambuliaji aliyetwaa na Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha wa wakati huo katika kikosi cha Yanga. Akizungumza na Extra Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa kwa sasa wameanza kuwatazama aina ya wachezaji ambao wanahitaji ili kuwasajili, ila hawatofanya makosa kama zamani. Tumefanya makosa nyakati za nyuma, hivyo kwa wakati huu hali hiyo haitajirudia kwa sababu tumempa jukumu la kufanya hivyo kocha Nassredine Nabi. Wale wachezaji ambao atakuwa anahitaji basi tutawasajili. Hao ina maana kwamba moja kwa moja wataingia katika kikosi cha kwanza katika timu ya Yanga katika msimu ujao wa ligi. Kwa wale ambao sisi tutawaona, tutamwambia mwalimu na kutazama ripoti yake, kisha tutazungumza kuhusiana na usajili wa hao wachezaji ambao sisi tumewatazamia na yeye mtazamo wake ni upi kuhusiana na hao wachezaji ambao sisi tumekwisha kuwatazamia. Alikuwa ni maneno ya Hassan Bumbuli katika kuteta na Extra Online TV kujuzana taarifa mbalimbali za usajili wa wachezaji katika kikosi cha Yanga. Kuelekea kwenye usajili wa msimu ujao, taarifa zinaeleza kuwa tayari Yanga imekamilisha usajili wa nyota wa AS Vita beki Jumaa Shaaban ambaye atajiunga na timu hiyo Julai. Kwa kutokana na taarifa ambazo tunazo ndani ya Extra Online TV, Jumaa Shaaban tayari amekwisha sajiliwa katika kikosi cha Yanga kama ambavyo nyuma niliwahi kukujuza katika story mbalimbali kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya Yanga au ofisa habari wa Yanga kumpa nafasi Nassredine Nabi kuchagua wachezaji ambao yeye anahisi wanafaa katika kikosi chake ni sahihi. Alafu pia kwa upande mwingine ni hicho wanachokifanya Yanga sasa hivi, wanajiona wanaweza kupata mtazamo mzuri katika mchezo ambao watakuja kuicheza msimu ujao wa ligi. So andike maoni yako, sisi tunapita nao muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali ya michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hapo tunaweza kujuzana mambo tofauti tofauti kuhusiana na michezo pamoja na burudani.